Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Jenny Kishai. Leo kwenye mitandao ya kijamii huko hali imekuwa kama si shwari sana, na hii ni baada ya mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS kutoa taarifa ya kwamba mchezaji wa Simba Sports Club Bernard Morrison ameshinda kesi ambayo ilipelekwa na Yanga Sports Club. Hawa ni waajiri wake wa zamani baada ya kutoridhishwa na maamuzi ya kamati ya haki, maadili na hadhi ya wachezaji ambayo ilitoa hukumu kuwa mkataba wa Yanga na bwana Bernard Morrison ulikuwa na mapungufu, hivyo basi ikaruhusu usajili kwenda Simba Sports Club. Nataka nikukumbushe tu ya kwamba Bernard Morrison alijiunga na Yanga Sports Club msimu wa mwaka 2019 2020, ilikuwa ni dirisha dogo, na akaitumikia Yanga kwa miezi kadhaa na baadaye akatimkia Simba Sports Club, ingawa mara nyingi Yanga Sports Club wamekuwa wakisisitiza kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wao, lakini sasa mambo yakaenda ndivyo sivyo, watu wakawa wanazungumza vitu vingi sana. Lakini leo sasa CAS wakaja kakata ule utepe bwana. Kwa siku zote mambo alivyokuwa akihangaika, akienda hivi akienda vile, lakini mwisho wa siku Bernard Morrison imekuwa ni mali ya Simba Sports Club. Sasa kwenye mitandao ya kijamii huko mambo yakawa ni mengi sana. Kuna ambao wameshikwa na huzuni, inawezekana ikawa hivyo, lakini pia kuna watu ambao wana furaha sana. Nimeona pia katika post ya Bernard Morrison pale yuko na wachezaji wenzake wa Simba Sports Club, amejirekodi video ikionyesha kwamba akiwa na furaha na akiwa anaongea anasema kabisa, jamani, nimeshinda, nimeshinda. Tunamjua Morrison ni mtu ambaye huwa haishiwi vituko. Nikasema wacha nipite pite huko kwenye mitandao ya kijamii pia nione mambo yakoje. Tunafahamu Haji Sunday Manara, msemaji wa wananchi Yanga Sports Club, lakini pia huyu Triple King Bugatti huwa haishiwi maneno hivi, anakuwa na maneno yake fulani hivi. Kwa ukipita pita pale lazima utakutana na jambo. Nikasema wacha nipite pia nijionee nini ambacho amekiweka leo. Nikakutana na posti fulani hivi, kaeka udongo, picha ya udongo. Na mara nyingi tumezoea kuona ile, tukiona ule udongo basi moja kwa moja tunakuwa tunawaza vitu fulani hivi, na akaandika kama ifuatavyo na nukuu: tumeshasikia Mwaisa akashinda kesi, lakini cha kushangaza furaha imewapata wachambuzi wetu wale wale wa michongo kuliko hata Makolo au Mwaisa mwenyewe. Yaani mara watafuna udongo, mara embe, mate mji mzima utadhani wameibeba ile kitu dash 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 dash. Akasindikiza na emoji kama anapita fulani hivi alafu kwa kunyata. Bana, mimi naitwa Jenny Kishai, lakini kukumbusha tu ya kwamba Mpenja TV tumedhaminiwa na kampuni ya ulinzi bora, ulinzi binafsi, lakini pia ulinzi wa makampuni mbalimbali, na si wengine ni K4 Security. Lakini pia unaweza kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuangalia ni namna gani mambo yao yako vizuri, bila kusahau GFO Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa maroli aina ya power, lakini pia mashine aina ya XCMG, bila kuwasahau Merere Sportswear. Hawa wanapatikana Kariakoo, mtaa Msimbazi, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Mpenja TV. Vile vile unaweza ukatembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Tukutane siku nyingine. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tuna vitu vingi sana.
Oh, in! Wow.